Inaitwa Tanzania.
Kwa inapoonekana
Tukakutana na baba yetu ama mama yetu, tukajiona na kiburi, tukajiona vizuri. Hiyo ndo rais anatakiwa kufanya. Kazi ya rais ni kumfanya kila mtu kuwa comfortable.
Ya kuunite watu.
Usikutane nao,
Mhm.
azaje kukutana nao. Sisi tukaendelea shughuli zetu za kisiasa, endelea shughuli zetu za kisiasa, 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 kisiasa.
wiki mbili nitakuvuna laki nyingine, na wiki mbili nitakuvuna laki nyingine, kwa wiki itakuwa 500,000.
Mwanza wakaona kongamano la Dar limefanikiwa, na ukitaka kujua shida yao haikuwa makongamano, ilikuwa ni katiba.
Ah, bado hazijakaa unakuta wanisumbua sumbua,
Ukitaka kujua makongamano ya operation ya haki yalikuwa makubwa kuliko makongamano ya katiba.
bado sijakaa vizuri.
Wakaona tukizuia makongamano ya operation ya haki tutakosa justification. Tukitaka tumwini huyu mama rais, tuzuie makongamano ya katiba, kwamba hawa wanataka kumpindua, wanataka kumuondoa madarakani, hawa wanataka kuleta fujo, huyu Mbowe tumzimishe. Sasa wamemrudisha rais kwenye hali aliyokuwa nao Magufuli.
Oya,
Sasa rais inabidi ajinasue huko, na kwa sababu wamemrudisha huko, wamecreate fear kwake na intimidation.
endelea kama tamalizia tu.
Mm.
Kwa rais anaanza kutegemea usalama na PCU na jeshi la polisi kusurvive, na akianza kutegemea hivyo kusurvive, anaanza kupokea maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama na sio kuendesha nchi kwa idea zake. Problem kubwa hii.
Ndio.
Ndio maana jana nilitaka nitweet niseme ni heri kuongozwa na kiongozi mbaya kuliko kuongozwa na kiongozi ambaye anaongozwa na watu wabaya.
Ehe. Mhm.
Yaani ni heri alivyokuwa anatuongoza Magufuli vibaya na ukatili ule kuliko kuongozwa na kiongozi ambaye anaongozwa na wakatili wabaya ambao ni idadi kubwa, sababu kila mtu atakuja na option ya maumivu.
Ndio.
Unajiuliza, wako wapi system, iko wapi security? Rais anaambiwa Mbowe alikuwa na kesi toka mwaka jana ilikuwa inachunguzwa. Maria, Mbowe ana kesi ya ugaidi wakati wa Magufuli, anaitisha maandamano Dar es Salaam.
Mm. Asingemwacha. Mm.
Mbowe anapita kila mahali kumkandia Magufuli. Hivi Magufuli alikuwa na busara ya kumvumilia Mbowe dakika moja?
Mm.
Magufuli hivi, huyu Magufuli tunayeongea ni yupi? Ni huyu tuliyemzika ama kuna Magufuli mwingine tunamwongelea? Sasa huyu mdhibiti na RPC Kinondoni akamwambia kipindi hiki uchomoki.
Sawa sawa.
Mimi niseme hivi Maria kwamba
Mhm. Ndio.
ukimwona alichoongea jana Mheshimiwa Rais Samia,
Ndio.
maana yake ni kwamba ana information, na kama ana information maana yake anakuwa briefed wrong.
Ndio.
Usalama wa taifa angalau una brief na rais every day,
Mhm.
kila siku. Haya, unajiuliza sasa, haya Mbowe ni gaidi na akina Heche
Mm.
na akina Catherine. Sasa makosa aliyofanya rais ya kumuondolea integrity ni makosa makubwa. Nimeona barua moja sasa hivi hapa,
Ndio.
sijui kama umeshaiona, inasambaa kwenye mitandao ya Wizara ya Mambo ya Ndani, inataka mpaka mwaka huu nafikiri mwezi wa 11 makanisa, NGOs na taasisi mbalimbali ziende zikalipe some amount of money, alafu zitakuwa zinafanya registration ya miaka mitano mitano.
Mhm.
Unajua maana yake nini?
Mhm.
Maana yake ni hii:
Mhm.
ukiongea habari ya katiba mpya na mambo ya haki,
Ehe.
tutakutana baada ya miaka 5.
Mm. Wanakufutia registration.
Wanakufutia registration, maana yake Catholic, Lutheran, Muslim community, NGOs, kila kitu, kwamba waende wakafanya, na wametoa vituo vya kikanda kwamba kila kanisa ama kila msikiti, jumuiya yoyote ambayo inadili na watu.
Control.
Unajua maana yake nini?
Mhm.
Actually hii ni mbaya kuliko dikteta. Maana yake hii barua ikifika kwenye hizi taasisi,
Yes.
Sawa.
hawa watu kama ni kwa watu wanaoamini katika chakula na sio utu, wataanza kuamini katika mipaka ya kusema haki.
Ndio.
Maana yake wanaendelea kupunguza watu wa kupiga kelele juu ya haki, kwa sababu kazi hizi Za kusema haki zinapuuzwa na watu waliopaswa kusema haki.
Ndio.
Actually the strategy intimidation. Maria, mimi nilichukuliwa
Ehe.
Dodoma siku moja usiku,
Ehe. Mhm.
natoka nje ya bunge, wakina Heche watafahamu nikiwa mbunge, nikazungukwa na RCO Dodoma na gari mbili Land Cruiser, wakakoki bunduki, wakaambia Mheshimiwa Lema uko under arrest.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Nilikuwa na pesa kwenye koti, nikampa Mwakajoka mbunge wetu wa Tunduma, nikampigia simu Mwakajoka, nikamwambia Mwakajoka, mweleze mwenyekiti, uulize na wabunge mara moja kwenye grupu la wabunge wetu, waambie nimekamatwa.
Mhm.
Nikampigia na mke wangu, nikamwambia bana, nimekamatwa na polisi sijui nini, lakini wabunge wako aware, lakini na wewe be aware.
Mhm. Mhm.
Nilichukuliwa, sikupelekwa polisi Dodoma, nilipelekwa nje ya nyumba ya RCO wa Dodoma.
Mm.
Wale wakashuka ndani ya gari, kuna watu nyuma, kuna watu kama wanne hapa mbele, kuna mimi niko katikati, wamenipiga pingu.
Mhm.
Nikawauliza kosa langu nini? Mmoja alikuwa muungwana sana, akaniambia kosa lako mheshimiwa, ukweli.
Mhm.
Nikaambia mnanipeleka wapi? Wakasema tunasubiri maelekezo. Ile gari ilikuwa na radio call.
Mhm.
Ile gari radio call ikasema mpelekeni, wakaongea lugha zao.
Mhm.
Ile gari ikaanza kuelekea njia ya Singida, kilomita 25 kutoka nje ya mji wa Dodoma. Ile cruiser ikapokea sehemu nyingine ya polisi, wakarudi wakasema tunakwenda Kondoa, tunakwenda njia ya Kondoa.
Mhm.
Ile gari wakati huo barabara Dodoma ya kwenda Arusha Kondoa ilikuwa haijamaliziwa lami, baadhi ya maeneo alikuwa anakwenda 140 160, spidi kubwa sana.
Ndio. Mm.
Nikawaomba kwenda short call.
Mhm.
Niliposimama kwenda kujisaidia wakanizunguka na SMG 5, yani wakanizunguka wakafanya kama Pentagon, kwa mimi nakojoa katikati ya bunduki.
Mm. I see.
Nikawaambia mna uhakika mlikuwa mnanitafuta mimi ama mlikuwa mnamtafuta ndugu yake na Osama, ila mmeconfuse?
Mhm. Mhm.
Wakaenda kojoa wewe, acha upumbavu. Acha nilikuwa sina mkojo, lakini nilikuwa nataka angalau ni wa cool down, angalau wafikirie kwamba ile speed is dangerous.
Mhm.
Kwa hiyo tukarudi kwenye gari.
Mm. Mhm.
Tumerudi kwenye gari, gari na kwenda ikaenda mpaka Kondoa kituo cha polisi.
Mhm.
Nikakuta Kondoa kituo cha polisi kiko protected, yani kina guard mpaka kuna zile yellow nini, zile yellow tape.
Zile za do not cross.
Nikashushwa pale yellow tape, do not cross.
Ehe. Mhm.
Kuna field force wa Kondoa pale nini, yani kama li mtu fulani hivi, sijui nikwambieje.
Mhm.
Lakini polisi wa pale kidogo walikuwa waungwana sana. Akaniambia Mheshimiwa Lema pole, nikamwambia asante. Kaniweka ndani, huyu tunamweka ndani, jamani, wakaongea lugha zao pale, huyu akae hapa mpaka atakapokuja kuchukuliwa. Sasa nikaambiwa, wakasema polisi wa Arusha wako njiani.
Mm.
Kwa polisi wa Arusha wakaja wako njiani sasa. Kwa hiyo Sidia akaniambia mheshimiwa, utakaa jela hapa. Kulikuwa kuna kichaa mmoja pale kwenye ile lock up.
Mhm.
Wakamtoa ile kichaa, nafikiri alikuwa na mada kesi alikuwa ameua. Wakamtoa ile kichaa ile lock up, mimi wakaniingiza pale. Mambo mengine hapo sitaki kusema.
Mm.
Polisi wa Arusha wakaja kwenye saa 8 usiku.
Ndio.
Na wajua wote, vijana wote wa Arusha mimi nawajua. Kapigwa pingu, nikaingizwa kwenye gari ya Arusha.
Mm.
Leo kwenye gari ya Arusha gari ilikimbia sana. Nataka nitoe testimony ili watie moyo wapiganaji.
Mm. Ndio.
Gari ikakimbia sana. Nikamwambia ule OCCID ndio Masawe. Nikamwambia brother, hii gari ikipata ajali, namwambia siku zote polisi wakinikamata, tutakufa wote.
Mm. Mm. Kweli?
Tulipoingia Arusha pale wanaongea stories ya kuua, nilimpiga risasi nikamuua, nimeua, Unga Limited wale jamaa wawili nimeshawaua. Yani wanaongea killings tu
Mm.
all the way. Kufika Arusha nimekamatwa Dodoma.
Mhm.
Kufika Arusha, RCO akawa ameita radio call.
Mhm.
Akasema mtu yote asijue Lema yuko hapo, kwa asionane na familia yake, ndugu yake wala wakili wake.
Mhm.
Nikamwambia Masawe, nikamjibu, nikamwambia Masawe itakuwa ngumu sana.
Mhm.
Yaani mwambie hiyo choice jibu lake B ni kuniua.
Mhm.
Sasa mke wangu alijua nimeletwa Arusha kwa sababu of course good communication na polisi wengine wadogo ambao wanakuwa wanaumia.
Ndio. Ndio.
Kwa na babangu akawa ametoka Moshi. Babangu mimi ni mzee sana sasa hivi ana 80.
Maskini.
Kwa mzee wangu naye akawa ametoka Moshi.
Mhm.
Kwa asubuhi mimi nimeingia lock up, watu wote lock up wakatolewa, nilikuwa mimi nikawekwa mwenyewe. Alafu polisi wakaamriwa kwamba anayeruhusa kumuona huyu ni OCCID pamoja na RCO tu. Kwa hata polisi wadogo wakawa hawezi kucross kwenye lock up iliyokuwepo.
Mhm.
Sasa asubuhi nikapanda kwenye zile madirisha madogo,
Mhm.
nikamwona Neema na babangu.
Mm.
Nikaita Neema kwa nguvu sana.
Mhm.
Neema akasikia mwangi wa sauti.
Mhm.
Lakini ile polisi ya Arusha wameweka yellow tape kote.
Ndio. Ndio.
Wamefunga kote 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 kwa polisi ya Arusha na magari ya kuwasha.
Mm.
Kwa nikamwona Neema anabishana na amevaa gauni, yuko na baba yangu. Unaona anabishana bishana na polisi pale.
Mm.
Mimi naita, amebeba kikapu, nafikiri kulikuwa kina breakfast.
Ndio.
Nikashuka nikaanza kupiga ule mlango wa polisi. Nikamwambia bana, namuona mke wangu, I want to see my wife.
Mhm.
Wakaniambia subiri RCO atakapokuja mchana. Nilivyopanda tena nikamwona mke wangu amegeuza, anafikiri alitumia akili sasa, akamchukua baba amrudishe nyumbani.
Ndio.
Sasa akamrudisha mzee wangu nyumbani.
Mhm.
Kama machale tu instinct. Baada kama 2 hours hivi nikapanda tena kwenye ile dirisha dogo.
Mhm. Mhm.
Nikamwona sasa amevaa jeans, raba na t-shirt.
Ndio.
Anabishana tena.
I see.
Akamsukuma askari, afa akakimbia kwenye ofisi ya RPC huku anamkimbiza.
I see.
Alivyoenda kwenye ofisi ya RPC akasema nataka kumuona mme wangu yumo humu. Akaulizwa umejuaje? Akasema hii polisi mme wangu amekuwa mbunge hapa kwa miaka zaidi ya 5.
Mhm.
Hii polisi ni yetu na kuna watu wako kwenye payroll yetu.
Mhm.
RPC akasema subiri. RCO akapigiwa simu, mke wangu akaja kuniona.
Mhm.
Nini maana yake?
Mhm.
Nachotaka kuambia ni kwamba haya mateso ya aina hii, torturing, psychological warfare,
Ndio. Ndio.
ni mkakati wa serikali na ni
Mm.
somo kabisa kwenye kozi za intelligence za kurudisha nyuma watu kwenye struggle.
Mhm.